Bwana, ni taarifa ambazo za kuhuzunisha kwelikweli, na ni taarifa ambazo pale nchini Kenya kwa sasa hivi taifa linaumia na linasikitika juu ya swala zima hili hapa. Sasa nataka nikuwekee hapa uweze kufahamu update ambayo inaendelea pale nchini Kenya. Ni huyu ni mtu mzima, ni pasta, mtumishi wa Mungu Pastor Odero. Sasa nataka nikuwekee nini ambacho kinaendelea na ni taarifa za kuhuzunisha kweli kweli. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ametenda kazi ya Mungu kwa kipindi chote ambacho alivyokuwa hapa duniani. Sasa kitu ambacho kimemkuta ni kila mtu ambacho atapitia, ni njia ya kila mmoja. Yani kama ulivyokuja basi ulivyozaliwa basi ndio hivyo hivyo ambavyo utaondoka. Ni njia ambayo Mwenyezi Mungu aliweka kwa kila mtu. Aliyezaliwa na mwanamke basi ataitumia kwa ajili ya kuondoka nayo. Namaanisha kama ulivyokuzaliwa basi ndivyo utakavyokufa. Na unaambiwa binadamu ana sherehe tatu: ana sherehe ya kuzaliwa, ana sherehe ya ndoa na ana sherehe ya kifo. Kwa hiyo kabla hujaondoka basi jitahidi ufanye sherehe zote tatu, sherehe hiyo nyingine ya katikati ya ndoa, ili unavyoondoka usiwe hujafanya sherehe zako zote tatu. Wengi wanasema kwamba ni mwenyewe ndo amesababisha hili tukio zima, amejitabiria kifo ambacho alikuwa anakiota au anakisema yeye mwenyewe toka muda, yani toka muda yeye mwenyewe alikuwa anakisema hiki kifo chake. Sasa ukienda katika ukurasa wake wa Instagram, kuna posti nzima ambayo ina maelekezo juu ya swala zima hili hapa na lini ambapo itatumika siku ya kumpumzisha mtumishi huyu hapa. Najua toka mwezi wa pili mwaka huu hapa alikuwa anajitabiria sana kuhusu masuala mazima ya kifo. Sasa huenda labda ndo siku kweli alikuwa ameiona imetimia, labda tu Mwenyezi Mungu alikuwa anamwacha kwa ajili ya kuendelea kutafuta kondoo wapya, lakini yametimia kweli kweli. Ni mchungaji ambaye kwa kama Tanzania umfahamu, basi ni mchungaji ambaye yuko pale nchini Kenya. Ni mchungaji ambaye ana nguvu ya Mungu kweli kweli, na ni mchungaji ambaye of course anafanya vizuri kwenye upande wa neno, kutangaza neno la Mungu. Ukienda katika ukurasa wake wa Instagram, taarifa kamili ziko pale na zinaeleza kinamna gani ambavyo itatumika mpaka kumpumzisha na nini ambacho kimesababisha mpaka kuondoka kwake. Ni mchungaji ambaye ana uwepo wa Mungu kweli na huwa haogopi kusema kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amemtuma. Sasa nataka nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutana na video zetu, make sure unabonyeza subscribe, kwa sababu usipobonyeza subscribe huwezi kupata update ambazo tunakusogezea hapa. Sisi ndo wa kwanza ambazo tunakupa update nzima ambazo zinaendelea katika dunia, katika East Africa na pia ulimwengu wote kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Kwa make sure unabonyeza, kwa sababu sisi ndo Mr Update na tunakusogezea update zote ambazo huwezi pata sehemu yoyote, na sisi ni wa kwanza. Basi kama utazipata sehemu nyingine, basi sisi ndo wa kwanza ambao tunakupa update nzima ambazo zinaendelea katika tasnia nzima ya burudani, michezo, kama hivi habari za huzuni. Tupo pamoja na wewe kwa ajili ya kukuhabarisha, na lengo letu ni wewe upate habari, upate elimu ambayo itakusaidia kwenye masuala yako ya kimaisha ambayo unaishi hapa duniani. Kama nilivyokuambia, Mwenyezi Mungu Bwana, mwanadamu ametupa njia pekee ambayo ya kukutana naye ni njia ya kifo. Kama ulizaliwa basi utakufa. Hakuna ambaye hatakufa, na hii ni ahadi pekee ya mwanadamu ambayo lazima aitimize. Ni lazima aitimize. Kama ulivyokuja duniani basi ndivyo utakavyoondoka. Nchini Kenya of course kwa sasa hivi ni masikitiko makubwa na ni huzuni kubwa ambayo inaendelea mpaka muda huu hapa. Na nakwambia ni huzuni kwa sababu ni mtumishi ambaye alikuwa na upako wa Mungu kweli kweli, na ni mtumishi ambaye alikuwa anatabiria watu mema, watu mazuri, alikuwa anatabiria watu masuala mazima ya kimungu, alikuwa anaweka watu karibu na Mungu, na kama inavyotokea basi Mwenyezi Mungu anamchukua, basi nakupo ni kama hivi, labda Mungu anataka kumleta mbadala wake, unasema hivyo, kwa sababu ni mtumishi ambaye of course alikuwa anamwamini sana Mwenyezi Mungu na alikuwa anafanya kazi za Mungu ili kupeleka watu katika njia ya milele, katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka wote twende huko. Sasa Imeshtua sana, na of course hata mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza nilivyoona kwa sababu ni akaunti yake mwenyewe, akasema okay, hii ni taarifa kweli, ni za kweli, basi ngoja nisogezee watu wangu ili waweze kufahamu nini ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. Basi kama ulikuwa mfahamu, ni mchungaji ambaye anahudumu pale nchini Kenya na ni mmoja wa wachungaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Ni wachungaji ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapaka mafuta ya baraka. Ni wachungaji ambao Mwenyezi Mungu kweli amewapaka mafuta na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kulitangaza neno la Mungu. So wanafanya vizuri kwenye masuala ya kishetani, wanafanya vizuri kwenye kulitangaza neno la Mungu, kwa sababu hilo ndo neno ambalo lina uzima na ndo neno ambalo lina chakula ya kiroho. Sasa kama nilivyokuambia katika ukurasa wake wa Instagram, swala zima ndo limewekwa huko na wengi tumepatia taarifa huko nini ambacho kinaendelea juu ya sakata zima la mchungaji huyu hapa Odero, kwa sababu wengi tulikuwa tufahamu na tulikuwa hatujui nini ambacho hiki kinaendelea, si ndio? Tulikuwa hatujui nini hiki ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. Kwa hiyo baada ya kuwekwa post katika ukurasa wake wa Instagram tumefahamu kwamba okay, kumbe ni hiki kitu ambacho kinaendelea juu ya swala zima la mchungaji Odero kutoka pale nchini Kenya. Najua kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea, lakini inabidi upate taarifa ile ya ukweli kabisa ambayo ina uhakika na vithibitisho vyote. Sasa kama nilivyokuambia, ni mchungaji ambaye ana nguvu za Mungu, na pale Instagram ndo kuna balaa zima ambalo limeanzia pale. Ukienda katika ukurasa wake wa Instagram, ndo kuna posti ambayo imewekwa ambayo ikitangaza na imewekwa picha yake na imewekwa watu wakiwa wameinama chini wakisujudu, wakimwombea mchungaji wao huko aendapo Mwenyezi Mungu awajalie, amjalie, kama basi alivyokuwa anafanya kazi ya Mungu, basi na Mungu amkumbuke huko anapoenda ili aweze kupata pumziko la milele, aweze kupata pumziko ambalo lina tija kwake. Wameweka picha yake na ameandika maneno mazito kweli kweli. Ameandika Mungu hakusaidie huko uendapo. Tulikupenda sana, lakini hii ni njia ya kila mmoja na ni njia ambayo kila mtu ataipitia. Pumzika baba yetu. Na ameishia hivyo. Kwa hiyo bado ratiba kamili ya msiba haijapewa ratiba kamili, lakini kwa mantiki hiyo hapo, kwa posti hiyo hapo, unaweza kaona kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa huko nchini Kenya kwa mchungaji huyu hapa. Unaweza kaona kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mchungaji huyu hapa huko nchini Kenya. Ni mchungaji ambaye alikuwa na waumini wengi kweli kweli, na watu wengi walikuwa wanaamini nguvu zake, nguvu za Mungu zilokuwepo ndani kwake. Ni mchungaji ambaye kiukweli ana nguvu kweli kweli za Mungu. Kwa hiyo kwa update nzima ambazo tukaendelea kama